Rais Samia Suluhu Hassan, tumeelewana kimsingi kwamba ni vizuri katika demokrasia hii changa ya nchi yetu inayokuwa watu wapate nafasi ya kujifunza zaidi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito wa Chama cha Mapinduzi kwa waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa kwamba tunatambua kwamba wamefuata sheria, tunatambua kwamba watendaji wa ngazi za serikali za halmashauri wamefuata sheria, lakini muhimu kukumbuka kwamba demokrasia yetu bado ni changa, inahitaji muda wa kukua. Lakini vile vile watu wetu bado hawajazoea sana vitu hivi. Unajua, inapofika mahala ujazaji fomu unatumia watu zaidi ya 20,000 wanajaza fomu kwenye nchi, sio jambo dogo. Kwa hiyo tutachukua muda kidogo kujifunza. Uchaguzi huu makosa yatakuwa mengi, uchaguzi unaofuata yataendelea kupungua, yatakwenda yakipungua, yatakwenda yakipungua. Kwa hiyo tunaziomba mamlaka zinazohusika na hasa Wizara ya Serikali za Mitaa ya TAMISEMI katika hatua ya mwisho ya rufaa kuyapuuza makosa madogo madogo, ili watu wetu wengi zaidi, Watanzania wengi zaidi wapate nafasi ya kugombea. Kuna yale makosa makubwa sana, yale unaweza uwezi kuyakubali. Kwa mfano, nafasi ni maalum kwa ajili ya wanawake, zimewekwa pale nafasi za wanawake, alafu kagombea mwanaume. Sasa ile huwezi kumsaidia hata kama una roho nzuri vipi. Ingekuwa Ulaya unasema atafanya haraka haraka kabadili jinsia, lakini na kama kweli mahitaji yake ya kupata hiyo nafasi ni makubwa kuliko jinsia aliyoumbwa na Mungu, hapo inaweza ikawa jambo lingine. Lakini tunadhani Wizara ya TAMISEMI izielekeze mamlaka zinazohusika katika hatua ya mwisho ya rufaa kuwapa Watanzania wengi zaidi nafasi ya kugombea ili kutoa hamasa ya demokrasia yetu kuendelea kukua. Maana wote wale waliogombea nia yao ilikuwa kutoa mchango kwa taifa lao, na tungependa kila mtu anayechangia, kila mtu apate nafasi ya kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu ya kisiasa, ya kiuchumi na ya kijamii. Kwa msimamo wa Chama cha Mapinduzi ni hii kwa serikali za mitaa, na nasisitiza msimamo huu ninaoutoa una baraka za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Nawashukuruni sana. John amesemea kwa kirefu sana habari ya mapungufu haya yako katika vyama vyote mbalimbali, lakini yamejitokeza zaidi, yamechukuliwa hatua zaidi kwa vyama vingine. Kwa hiyo anasema hii inaleta double standard. Sasa nataka tu niwahabarishe kwanza. La kwanza, katika mchakato huu wa nchi nzima, katika serikali za mitaa, mitaa jumla nchi nzima iko 4265. 4265. Katika mitaa yote hiyo vyama vya upinzani vimesimamisha watu 3256. Kwa hiyo maana yake watu ambao wamepita wanaenda kupigiwa kura wa CCM peke yake ni 1009. Lakini ukienda kwenye ngazi za vijiji, jumla ya vijiji viko 12274. 12274. Vyama vya upinzani vimeweza kusimamisha katika vijiji 5879. Lakini ukienda kwenye ngazi ya vitongoji, vitongoji viko 63863. Lakini vyama vya upinzani vimeweza kusimamisha vitongoji 20,000 tu, wakati CCM imesimamisha zaidi ya vitongoji 42,000. Kwa hiyo kwa maneno mengine, hali halisi iliyoko kati ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine unaweza ukaviona katika takwimu ya waliogombea. Hata ukisema habari ya kutopendelea na niseme hao wote waliogombea waende tu kama walivyo, bado CCM itakuwa iko juu. Na sitaki walaumu wapinzani, kwa sababu kukua si jambo la siku moja. Hata sasa hatua waliofikia, pamoja na kwamba kwenye vijiji kwa mfano, kwa of course sisi kama chama tawala kwanza tunajivunia kwamba tuna vyama ambavyo tumeshiriki kuvianzisha Na vyenyewe vinaenda vikikua, na hilo ndio jambo la afya kwa nchi. Kwa hiyo hata mtu akisema amependelea wawili watatu wa CCM katika hii asilimia nilizowatajia, kweli unakuwa umesaidia wana CCM wangapi? Lakini kwa vyovyote vile ni sera ya Chama cha Mapinduzi kuona kwamba nchi inastawi kidemokrasia. Kwa hiyo double standard ya aina yoyote haikubaliki. Huo ndio msimamo wetu ambao umenyooka sana. Huo ndio wito wangu mimi na unapaswa kuwa wito wenu nyinyi, kwamba kila mtu katika mchakato uliobaki, msimamizi wa uchaguzi, washiriki, kwa maana Chama cha Mapinduzi, ACT, Chadema na vyama vyote ambavyo vinashiriki, wote tushirikiane kutengeneza mchakato ambao kwanza unaimarisha zaidi demokrasia yetu, lakini pili unaweka utaifa wetu. Yaani kila Mtanzania anayeshiriki katika uchaguzi huu asikie moyoni mwake kwamba kushiriki kwake katika uchaguzi, kushiriki kwake katika mchakato ambao ni unajenga afya ya nchi yetu, kuna tija kwa nchi yake. Yaani mtu anasaidia nchi yake, hakuna msaada wa hivyo. Kila mtu ajisikia na wajibu wa kusaidia nchi yetu kupata mchakato mzuri, mchakato msafi ambao mwisho wa siku tunakumbatiana, tutasema wewe umeshinda, mimi nimeshindwa, lakini tujenge nchi yetu. Aliyeshinda na aliyeshindwa wote wametoa mchango katika kujenga taifa letu. Sitaki kuiomba serikali kwamba iongeze muda. Nataka kuiomba serikali itazame mapungufu madogo madogo yasipewe uzito. Japo ni ya kisheria, yapo yameandikwa kule, lakini sheria hizi zimewekwa kwa ajili ya kuwasaidia watu. Zimewekwa kusaidia nchi yetu kuwa nchi ya maana zaidi. Sheria hazijawekwa ili kuleta tafurani katika jamii. Kwa hiyo katika mazingira yote ambayo tunafikiri maslahi ya nchi yanakuwa mbele zaidi kwa kuacha vitu viwili vitatu, tunaacha kwa maslahi ya taifa. Labda niseme mimi nimezungumza na rais, sio nimezungumza na rais, niweke vizuri tuelewane. Mimi ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Nimezungumza na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hata ninapoongea naye hivi namwambia mheshimiwa mwenyekiti, simwambii mheshimiwa rais. Kwa hiyo tunazungumza kama chama cha siasa, na hiki tukifika mahali wa Tanzania tukikielewa kutofautisha majukumu. Ukiwa kwenye jukumu lingine, fanya majukumu yanayofanana na jukumu lile. Kuna watu wengine mnajua, kuna watu wamewahi kupata bahati anafanya kazi na mke wake ofisi moja. Na kule ofisini mke anakuwa na cheo kikubwa kuliko mume. Alafu kwenye shughuli ya kiofisi mke anamwagiza mume wake, hebu kafanye 1 2 3. We kumbuka mimi ni mume wako. Kule ni kwenye jukumu lingine. Mko ofisini, ile shughuli ni ya nini? Ya kiofisi. Mkienda nyumbani sasa mtaagizana kama mume na mke, lakini mkiwa ofisini mfanye kwa nafasi mlizonazo. Kwa hii nimeongea nafasi ya rais ambayo tumeongea mimi na yeye kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambapo sasa kama chama tunatazama maslahi ya nchi yetu na nafasi ya chama chetu katika uongozi wa nchi yetu. Narudia kusema kwamba haya ni mazungumzo yangu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Tumezungumza mambo yenye maslahi mapana yanavyoelekezwa na Chama cha Mapinduzi, na tukakubaliana kwamba ni kwa afya ya nchi yetu, mamlaka ya TAMISEMI kupuuza dosari ndogo ndogo ili tuwe na wagombea wengi wa kutosha katika kujenga nchi yenye afya na maelewano zaidi. Kwa hiyo nataka niseme nia ya rais ni kuwa na nchi bora yenye upendo, yenye watu kushirikiana, na ndio nia ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa maana hiyo nadhani haina tatizo lolote. Ndugu yangu Kubenea yeye amesemea kuhusu tume huru ya uchaguzi. Anasema kuna mawazo hivi kwamba uchaguzi huu wa serikali za mitaa usimamiwe na tume huru ya uchaguzi. Sasa mimi nataka nimwambie haya si mawazo tu, ni sheria imeshapitishwa tayari kwamba uchaguzi unaofuata wa serikali za mitaa utasimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo hata tukitoa mawazo katika sheria ambayo imeshapitishwa inakuwa haisaidii. Pengine labda angeniambia, je, hupendi jambo hili? Ningeweza kuwa labda na mawazo mengine, lakini kwa sasa ndio sheria iliyopitishwa na itatekelezwa hivyo, na naamini ni jambo jema tu kwamba baada ya miaka 60 ya uhuru bado kuna watu hawajui kusoma na kuandika. Na nataka niwaambieni swala hili la kukosea kwenye kujaza fomu sidhani kama halina uhusiano sana na kusoma na kuandika. Tunapishana uwezo wa kuyakabili mambo mazito. Mnajua hizi nafasi za wenyekiti wa mitaa, vitongoji, watu katika nchi yetu wanajua thamani ya uongozi, wanajua ile ni dhamana. Kwa hiyo anapoishika ile fomu anachukua ni jambo kubwa, kwa hiyo jambo serious, mnanielewa? Kwa wakati mwingine ni msongo tu unampata pale. Mimi nakumbuka kwenye uchaguzi wa CCM wa mwaka fulani Morogoro pale, kuna mtu mmoja nadhani alikuwa anaitwa Kerule nadhani.
Muda wa kujieleza kugombea umefika, yeye kaamua akafanya mazoezi bafuni ya namna ya kueleza wajumbe. Sasa akakaa peke yake kwenye kioo, ndugu wajumbe, naomba kura zenu, anajieleza. Wakati anasema mazoezi yameisha, huku wenzake wamemaliza uchaguzi. Wameshajieleza, wametoka, wamemaliza na wanahesabu kura, yeye ndio anatoka huku yuko tayari kwenda kujieleza. Sasa ile ni msongo, unachukua msongo. Kwa hiyo watu wengi wengi wanashindwa kumanage msongo, inakuwa shida. Kwa hiyo si mara nyingi sio makosa ya kukusudia. Maana wakati mwingine mtu anauliza umezaliwa mwaka gani, anataja mwaka aliozaliwa mama yake mzazi. Anakuwa kapitiwa tu. Kwa hiyo nadhani sio swala la kusoma na kuandika. Tuko katika mchakato wa rufaa na baraka za mwenyekiti inakuwaje hapa? Niseme ni yale yale nilisema, tunachokiombea ni hicho kwamba mchakato of course uharakishwe kama unavyotakiwa. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tungependa wagombea wengi inavyowezekana wawepo, na ile kwa kidemokrasia ionekane kwa vitendo, sio kwa kukisia kwamba hapa kulikuwa kuna uchaguzi katika nchi yetu na umekwenda vizuri. Na bahati nzuri mnaweza mkaona milioni ya watu walijitokeza kujiandikisha kupiga kura. Na siku hata waliopiga kura za maoni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nyie ni mashahidi kwamba mamilioni ya wana CCM nchi nzima walijitokeza kupiga kura. Kwa hiyo hii inatia moyo kwamba kuna hamasa fulani ambayo pia ningetumia nafasi hii kuwaomba tuendelee kuhamasisha watu kwa ajili ya tarehe 27 watu waende wakapige kura.